Lakini nikuombe, mwenyekiti wa Shinyanga vijijini amesema kwamba katekista yoyote yule hawezi akasema mengi akiwepo paroko. Wewe ni paroko wa chama. Hao wote sisi tulituambia kwamba Kishapu mtakuwa wenyeji wa kuadhimisha maazimio ya Chama cha Mapinduzi miaka 44. Sisi tumekuwa wasikivu, tumejikuna kuna ili tuweze kuheshimu agizo lako. Tumemaliza leo. Wanakishapu ni wasikivu sana. Niwaombe sana wanakishapu sasa mumsikilize mwenyekiti wa wilaya wa mkoa. Samahani, nimeizoea wilaya kwa sababu nipo hapo, basi kwa nafasi yako ya mkoa wakusikilize. Mimi nikiwa na machache nikupe salamu za mbunge. Mbunge wetu yupo kikazi Dodoma, lakini amenipa taarifa kwamba mwambie mheshimiwa mwenyekiti na katibu na kamati yake mpo pamoja naye kwa nafasi hii. Sambamba pamoja na kushika mkono wake ametuwezesha katika sherehe hii kuziwezesha. Ameniambia nikusalimu sana pamoja na kamati yake, mpo pamoja naye. Pili, ameniambia kwamba nipe salamu, anauguza mke wake naye anamshughulikia kwa siku ya leo, angekuwepo, lakini umpe msamaha kwa hilo. Jingine, mimi mwenyekiti nerebo kuhenanyo lebo satu na sekendera haba doni lolera lebo kuhenanyo lebo satu ya Mondo, mkiwakilisha Kishapu mmetufanyia vyema sana, hongereni sana wananchi wa Mondo. Mengine nichukue nafasi hii mwenyekiti kukushukuru wewe na msafara wako na viongozi wote kuanzia Kahama, Shinyanga mjini, Shinyanga vijijini, wakiwakilisha wewe kwa kukusindikiza kwa shughuli zako. Ndugu mwenyekiti, mimi sina sababu ya kuweza kukuchelewesha sana. Nataka niseme viongozi waliokutangulia na Maganzo, wengine wapo wachimbaji wadogo wadogo. Mwenyekiti, hili naweza kwamba wewe unalo kichwani siku nyingi linayumba, lakini usipolisema hapo na kweli nitakusema kwamba wewe ndio umeachiwa mamlaka. Lakini kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wilaya, wanapita waongo waongo, wanakizi hata rais kupinga mambo yake, lakini sisi tunajisikia upweke sana. Lakini kwa sababu upo leo, niseme nalo utaligusa, nikuombe sana uliguse, kwa sababu Mondo ukisema ni wakulima pamoja na wachimbaji wadogo wadogo wa almasi wanaosumbuliwa Mwang'holo. Kingine, Kishapu inalima pamba. Tuna matatizo ya kiwanda mwenyekiti, tulikupa sisi kamati ya siasa, unalifanyia kazi, na leo na wewe uliseme kama imewezekana kwingine kuibua viwanda vilivyoacha siku nyingi, kwa nini wewe usilisemee hapa ili uweze kuliwakilisha kwa mwenyekiti wa taifa? Najua umelifikisha, lakini kama nijibu bado utatuambia bado. Mimi sina sababu nyingine, hizo ni changamoto za Kishapu.